Sijui kufika hapa na
Kwa chief, chief.
Network.
Sio yangu, kuja ile yangu. Yangu unajua tu. Lakini
Sawa, ndio mbona mwenyewe.
Koti kembatende nite kala.
Iko shida gani nyinyi? Hebu tutoke hapa. Uko wapi?
So I stop this first.
I think you can
Sasa nipeleke hospitali na nipewe tolea la kumrudisha.
It's that one.
And you, okay.
Meli Mukulu Mbithi.
You can sit if you want. It's okay. It's okay. You can proceed.
Kwa majina ni David Kaindi Mutua. Kwa ile yote imefanyika, mimi siombi ikuwe namna hiyo. In case kama alikuwa ameletwa kwa sababu ya kesi ya mbuzi na kondoo, anavaa hiyo kitu, angekubali mapema ili asifikie hiyo kiwango. Kama ni mtu ametoa jasho yake akitafuta vitu kama hizo mbuzi, ng'ombe na zingine, mtu hafai kuchukua kitu akule jasho ambayo sio yake. Hiyo sio mzuri. At least mtu aridhike na ile yake amefanyia, ile ametolea jasho, hata Biblia inakubali hiyo. Kwa hivyo kila mtu mahali ambao mtu ananuia kuchukua kitu ambao sio chake, agome mara moja, na hiyo sio mzuri.
Naitwa Gabriel Kenga. Nilikuwa nimekuja hapa kotini, lakini nikaona kitu ambacho sijakiona, maana kuna mtu analia mbuzi. Sasa ni maajabu, maana ya kusikia kwamba watu hubadilishwa wakaanza kufanya namna hiyo. So ni mara yangu ya kwanza kuona vitu kama hivyo. Sijui bwanake, maanake nimeona tu watu wamezingira pale, watu wakichukua picha, na mimi pia nikapiga picha.
Lakini cha ajabu ni kwamba yeye amevaa nguo kanga na kofia, lakini baada ya kuongea analia mbuzi. Sasa nikaona pengine ni mwizi wa mbuzi, lakini inasemekana si mwizi wa mbuzi. Ndio ilikuwa inanichanganya.
Kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Kifere Kuria kutoka Gatundu. Mimi nilikuwa nimekuja hapa Machakos, hapa kwa Rads. Ndio nimekuta watu wamezingira. Nimeona mama akilia kama mbuzi. Na ni maajabu, sijawahi ona mambo kama hayo.
Unafikiria nini?
Si unajua Ukambani wanasema kuna miti shamba, urogi ama uchawi. Ndio nimefikiria kama amerogwa.
Kwa majina naitwa Moikan Joshua. Mimi nimetoka Kajiado County. Nimekuja nikielekea pitapita zangu za kuelekea kotini na nikakuta kitu ambacho ni cha ajabu ambacho kimenishangaza. Kufika hapa nikapata mwanamke ambaye ameketi na anatoa sauti ya mbuzi kabisa. Mimi kwanza nimekuja nikapata, nikashangaa kwani mbuzi imetokea wapi hapa kotini. Kuangalia nikaona ni mwanamke ambaye ameketi anatoa sauti ya mbuzi. Na mimi nikashtuka sana, nikashangaa. Hata watu nikasikia wakisema labda ameiba mbuzi, amefanya nini? Labda mwenye kuibiwa mbuzi ndio labda amefanya vitu kama hizo. Baadaye nikasikia labda na hajaiba hiyo mbuzi. Na mimi nikashangaa sana. Nikashangazwa hata hatujaelewa ni nini kinaendelea.
Kwa majina naitwa Sara Mweni Maondo kutoka Miondoni. Katika pitapita zangu hapa nimekuwa natoka job kupata mwanamke analia kama mbuzi. Nimeshangaa sana. Sijaiona kitendo kama hiyo tangu kuzaliwa kwangu. Hiyo kitu imenitia woga sana.
Umefikiria nini hasa?
Nimefikiria tu ni urogi ama aliiba mbuzi ya mtu tu. Ndio tu, asanteni.
Wĩte nĩmakĩw'a na kwote nĩ ĩsovikĩsa stage ta yĩva, stage ta ĩsu. Yu ĩmbeta neka samali.
The orders that I had issued of a warrant to the accused person and the notice to show cause to the surety are withdrawn. The accused person is in court but outside due to medical condition and is released to be taken to the hospital. So I think we just take a mention date.
Yes, Your Worship. I think
That takes us to a month.
A month will be good for her to seek treatment. Then we can get a report from the husband at least on how she's progressing.
Okay.
The 27th of April.
27th April. 27th April. Yeah, sawa.
Kwa majina naitwa Simon Muhono. Mi natoka Migori County. Nimekuja pita pita zangu, nikakuja nikapata mama amekaa na huku analia mbuzi, analia kama mbuzi. Nimeshangaa sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuona mtu akiitana kama mbuzi. Mi nilikuwa nafikirianga labda ameiba mbuzi, baadaye nikasikia watu wamesema hajaiba hiyo mbuzi. Alikuwa tu amekaa hapo chini, ni kulia tu. Asante.
Kwa majina naitwa Stella Munyoki, na mimi natoka huko Mwala. Nilikuwa nakuja hapa kuchukua birth certificate ya mtoto, na nikipita hapa nikaona mwanamke akisema kama mbuzi. Hata mimi nikashangaa, nikauliza ni nini. Nimefika hapo, mwanamke tu.
Ushaona kitu kama hiyo?
Niliona hiyo tu. Na nikashtuka. Na nikauliza ni nini hiyo mwanamke alikuwa akifanya huko. Najua watu wanasema ati sijui alifanya, na ni makosa, sijui ni nini inatendeka. Nimekomea hapo, asanteni.